Naam, karibu tena mtazamaji. Matumizi ya makaa humu nchini yamepigwa marufuku tangu mwaka 2018, japo makaa yamekuwa yakitumika sana kwenye shughuli za nyumbani.
Hali imewafanya watu wanaoishi na ulemavu katika eneo la Kamulu hapa jijini Nairobi kutafuta njia mbadala za kuzalisha makaa ili kuwapo wasioweza kumudu gharama ya gesi au mafuta taa kawi mbadala.
Naam, na kama anavyoarifu Brian Mutai kwamba juhudi hizo zimeinua kikundi hicho kimaisha na kuiwezesha kumudu mahitaji ya kila siku.
Ni siku ya kawaida tu kwa kundi hili la watu wanaoishi na ulemavu katika eneo la Kamulu, kando ya barabara ya Kangundo, kaunti ya Nairobi.
Hii mradi hatufanyi ya kutusaidia sisi, itusaidie na isaidie watoto wetu ambayo watakuwa uhai wakati hatuko.
Ni kikosi cha watu 24 wakipokezana zamu na kila mmoja anahusishwa. Lengo lao likiwa kujipatia tonge kufuatia mauzo ya makaa yanayotengenezwa kutokana na bidhaa mbalimbali zenye uwezo wa kuchomeka na kutumika kuwa kawi. Kundi hili husaka malighafi kutoka kwenye majivu yanayopatikana kwenye majaa mbalimbali jijini na kisha kutengeneza makaa kutumia mashine maalum. Mashine hiyo inatengeneza kiwango cha makaa yanayolingana na malighafi yaliyopatikana. Jeremiah Wachira anaongoza kundi hili. Yeye pia anaishi na ulemavu, lakini hilo halimzuii kushiriki kwenye shughuli hii ya kujiinua kimaisha. Mchango wake unatambulika.
We use some raw material from trees like sawdust. So it's very good for the briquette because it acts like an oxidant. We mix them with a bit of red soil, which we use it as a binder. This is a mixture of fruits, which is helping the briquette now. It's generating sort of an oil. So this is helping our briquette to oxidize well.
Makaa hayo hukaushwa kwanza na kisha kuwekwa kwenye store.
Tuko na magunia 30, 130. Magunia yote mnaona hapa ni kilo 20 kwa kila gunia. Kwa hivyo ikiwa kama sasa ni 130, utajua sasa tuko na 260 kilos here.
Kwa ushirikiano na shirika la wanaoishi na ulemavu Kenya Paraplegic Organization na Ndoto Zetu ya Safaricom, kundi hili limewezeshwa kuendesha biashara.
Our mandate is to support, to work with, and to ensure that persons with disability live dignified lives, maximize their potential, and are productive members of the society. So we put together a proposal together with the group and then forwarded to Safaricom, and we are very thankful that they did get consideration and the reason why we are here today.
Uchomaji wa makaa ukisalia kupigwa marufuku na uhifadhi wa mazingira ukitiliwa mkazo, kundi hili liliona mwanya na kuambulia kutumia teknolojia hii inayozalisha makaa yanayoweza kutumika kwa muda mrefu na ambayo haihusishi uharibifu wa mazingira.
Tulitaka hii ya charcoal briquette sababu kulingana na dunia, the world itself, watu wote wanaenda kwa charcoal briquette sababu tuseme hapa kwetu Kenya kukata miti imekatazwa. Kwa hivyo tukitengeneza charcoal briquette, mimi kwanza ni muuzaji wa makaa, nilikosa hiyo makaa ya sababu imekatazwa, miti imekatazwa. Ndio sasa hii charcoal briquette tukitengeneza ndio inaenda kuliko ile, sababu ile imepotea.
Makaa mimi yamenisaidia kwa sababu niko na mtoto ambaye hasikii vizuri, ako na ulemavu wa kuanguka, kwa sababu hata saa ingine sina pesa ya dawa. Nikibeba hizo jiko 10, kama nitabeba 20, mtoto wangu hakosi dawa.
Brian Mutai, Runinga ya Citizen.